Mpendwa wangu, msikilizaji wangu wa Sibuka TV, usiku huu wa leo ninakusalimu kupitia jina zuri sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ya tarehe 5 ambayo baada ya kuwa tumefanya kazi zetu mchana wote, tunao usiku sasa wa kukaa na kutafakari habari njema za siku ya leo. Na leo nataka nikushirikishe jambo kubwa sana katika maisha yako ambalo ukilielewa litakufaa sana katika maisha yako na utakuwa rafiki na Mungu. Leo nataka kuzungumza maneno makubwa katika kitabu cha Ayubu ile sura ya 36. Ayubu sura ya 36 na ule mstari wa 5 unasema hivi: Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Tazama, Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yeyote. Ana uwezo katika nguvu za fahamu. Mungu ni hodari, lakini hamdharau mtu yeyote. Na ile Mithali sura ile ya 14 na ule mstari wa 21, amdharauye mwenzake anafanya dhambi. Amdharauye mwenzake anafanya dhambi. Kwa hiyo leo nataka nizungumze na wewe kwamba usimdharau mtu kwa sababu tu ya muonekano wake wa nje unaouona. Usimdharau mtu kwa sababu ya muonekano wake wa nje unaomuona. Mimi nimejifunza jambo kubwa sana katika maisha yangu haya na katika safari yangu hii ya utumishi, jambo ambalo leo nataka nikushirikishe kama maisha yangu hivi, ya kwamba Mungu hana kanuni moja, hana kanuni moja ya kutatua matatizo yangu au matatizo yako. Anazo kanuni nyingi, na wakati mwingine Mungu anaweza kutatua au kuleta majibu katikati ya shida zetu, katikati ya mapito yetu, kwa njia ambayo unaweza usiamini. Anaweza akamtumia mtu ambaye huko nyuma hukumtegemea kabisa. Huyo Mungu akamtumia tu, alafu akishatatua tatizo lake unaweza usimuone tena. Yaani Mungu ni wa ajabu. Usimdharau mtu, usidharau mgeni anapokutembelea nyumbani kwako, ukawa na matabaka tabaka ya mgeni yupi ale kuku na chips na mgeni yupi umpe tu chai ya rangi. Kumbe yule unayemdharau ndiye malaika wa Bwana, na yule unaye mpetipeti siye. Kwa hiyo nataka kukuletea jambo hili la tahadhari kubwa sana juu ya usimdharau mtu kwa sababu ya muonekano wake wa nje anaoonekana mbele yako. Jambo la muhimu sana. Ndio sababu katika kitabu cha Yakobo cha Ayubu tumesoma, Biblia inasema Mungu ni hodari, ana ufahamu mkubwa sana, lakini Mungu kwa tabia yake hamdharau mtu yeyote. Hakuna mtu yeyote atakaye kwenda mbele za Mungu awe ni kwa toba au kuhitaji msaada, Mungu akamdharau. Mungu hamdharau. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Na ukitaka kujua kwamba Mungu hamdharau mtu yeyote, kuna watu wengine huwa wanatafsiri vibaya andiko la Mathayo. Andiko la Mathayo huwa watu wanalitafsiri vibaya, lakini ngoja nikufafanulie. Ukisoma Mathayo ile sura ya 15, Mathayo ile sura ya 15 na ule mstari wa 21 unasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti yake akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala Yesu hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Unaona, Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamwambia akisema, Bwana unisaidie, unisaidie. Yesu akajibu akasema, sio vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yule mwanamke Mkananayo akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. 28. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Biblia inasema binti yake akapona shida yake tangu saa ile ile. Kwa hiyo watu wengine wameshindwa kutafsiri maandiko haya, lakini tafsiri halisi inakuja. Ayubu anaandika kwamba Mungu kwa tabia zake hana desturi ya kumdharau mwanadamu yeyote yule. Kwa hiyo Yesu alipokuwa ananena maneno haya, Yesu hakuwa anaonyesha dharau, lakini alikuwa ni kipimo na lilikuwa ni darasa anataka wafundishe wanafunzi wake ili waelewe baadaye. Maana Yesu aliujua moyo wa yule mama, alijua maneno yale ambayo Yesu atamwambia hayatamkatisha tamaa, ili baadaye aje aanzishe somo kubwa la kuwasaidia wanafunzi wake. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa sababu ya muonekano wake wa nje, ukamdharau tu ukampuuza. Na nimetangulia kuambia ya kwamba Mungu hana kanuni moja ya kutatua matatizo yako, hana njia moja ya kukutana na shida zako. Wakati mwingine anaweza akatatua tatizo lako au shida yako kwa kupitia mtu ambaye hukumtazamia kabisa. Nitakupa ushuhuda wangu huko mbele baadaye. Kwa hiyo nataka nikuletee somo usiku wa leo, wewe uliye unayenisikiliza na unayenitazama Sibuka Television, na hata wewe wa Lindi FM, kaa kwa utulivu mkubwa. Maneno haya yatakufaa, yatakusaidia ili uweze kuchukua tabia ya Mungu asiyemdharau mtu. Itakufaa sana, itakusaidia sana. Hebu nikupe maandiko yatakayokufaa sana katika kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, kuna kisa cha ajabu sana katika ile sura ya 5. Kuna kisa cha ajabu sana. Biblia inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, kama ni katika nchi yetu ni mkuu wa majeshi, alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Na tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Ukitulia tu hapo, unajielewa ya kwamba unaweza kuwa na elimu lakini una matatizo yako. Unaweza kuwa tajiri mkubwa wa biashara lakini una matatizo. Una matatizo. Unaweza kutoka kwenye familia bora lakini una matatizo. Yaani eneo hili ni eneo la ajabu sana. Huyu ana sifa kubwa sana. Alikuwa ni jemedari wa jeshi moja, alikuwa na heshima kubwa mbili, kwa sababu kwa mkono wake Washami walikuwa wameshinda vita.
Yaani jemedari Naamani akiongoza vita, ushindi ulikuwa ni wa lazima. Unaona? Lakini tatu, alikuwa ni jitu hodari, bingwa. Unaweza kuwa ni injinia wa kutengeneza majengo makubwa. Unaweza kuwa ni baba askofu, unaweza kuwa ni baba paroko, lakini matatizo unayo makubwa, makubwa sana. Unaona, makubwa. Na hasa katika nyakati zetu za leo, watu wakubwa ndio wagonjwa sana. Ni mkubwa kweli, ana pesa nyingi, lakini ana shinikizo la damu, ana masharti kibao, usile hiki, usile hiki, usile hiki. Ni mtu mkubwa lakini ana tatizo la sukari, inapanda au nyingine inaporomoka. Ana cheo kikubwa, ana heshima kubwa, lakini halali usingizi. Matatizo yamemwandama kama jemedari Naaman. Kwa hiyo ninapoona leo matatizo yanayoandama wakubwa, wasomi, wenye vyeo, matajiri, mamilionea, ni tatizo ambalo liko tangu zamani, halijazuka tu leo kama watu wanavyofikiria. Lipo tangu nyakati zile. Ni mtu mkubwa, ni mtu ana heshima zake, ni mtu ambaye kupitia yeye vita anashinda, ni mtu ambaye ni hodari, lakini ana ukoma. Ana ukoma. Yaani nataka nikwambie, swala hili la kutomdharau mtu mwingine kwa sababu ya muonekano wake tu wa nje ni la muhimu, litakusaidia sana ukilielewa sawa sawa. Mstari wa pili, na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani, mfanyakazi tu wa nyumbani. Yule mfanyakazi akamwambia mkewe Naamani, au akamwambia bibi yake, maana kalikuwa kadogo, kanamuona yule ni kama bibi yake, laiti bwana wangu huyu Naamani angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Kakashuhudia, kakamweleza, maana kila wakati kalikuwa kakimpelekea chakula, anaona jinsi alivyo na shida, vidole vimekatika, anakula kwa shida. Kakaona huruma ndani ya moyo wake, kakamwambia, laiti huyu bwana wangu kama angejua akaenda Israeli, kule kuna mtu mmoja atamponya ukoma wake. Unaona? Nikatumwa, Katumwa. Ni jambo la ajabu sana. Kafungwa. Wewe unaweza ukamuona mfungwa, mtu anayedharaulika, mfungwa tu. Ni kama Yusufu akiwa mfungwa tu, alikuja kutatua tatizo ambalo lilishinda wasomi. Mfungwa tu, ametupwa jela. Nitakusomea hii habari muda sio mrefu. Unaona? Kwa hiyo haka kafungwa haka kakamhudumia mkewe, kakachukuliwa kwa kana kwenda kufanya usafi pale, kanamhudumia, kanapika, kanafanya nini. Lakini kila kakimuona bwana mkubwa wa nyumba ile ana tatizo, kakaamua kumshuhudia Injili. Maandiko yanasema ule mstari unaofuata, mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akisema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Misri anasema hivi na hivi. Sasa mfalme wa Shamu alipopata habari hii akaamua kumpeleka jemedari wake kwa huyu mtu akamponye ukoma, maana amejaribu yeye kwa gharama zote, matibabu yote, kila alikokwenda ilishindikana. Sasa anaposikia kuna mtu atatatua tatizo la huyu kamanda wangu, akafanya gharama za aina yoyote, pakia Mafarasi na nini kwenda kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akang'aka, akaona huyu anataka vita, lakini Elisha akamuita. Mstari wa 8, Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Jemedari alienda, na alipokwenda, kufanya historia hii kuwa fupi, Elisha hakutoka hata ndani, akatuma tu ujumbe, nenda kanawe au kajichovye katika mto Jordan, na wewe ngozi yako na nyama yako vitarudi, utakuwa huna matatizo tena. Jambo ambalo mwanzoni lilimuudhi sana jemedari Naaman, akidhania kwamba kwa kuwa ni mkubwa na heshima, basi Elisha angetoka atetemeke, apitishe mikono yake juu ya unaona. Lakini maandiko yananifurahisha sana ya kwamba watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo jemedari Naamani akashuka akajichovya mara 7 katika Jordan, sawa sawa na neno la yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Kawa safi. Kilikuwepo tu kipimo cha kutaka ashuke anyenyekee, na pale tuna darasa tu kwa mtu yeyote yule. Usiende mbele za Mungu kama mtu tajiri, usiende mbele za Mungu kama mtu bosi, usiende mbele za Mungu kama waziri. Ukaingia makanisani, basi ukiingia kanisani maadamu una cheo chako, basi unataka mchungaji ajue mwenye cheo ameingia hapa. Usiingie makanisani kama jitu lenye uwezo, kama jitu lililosoma. Tunapokwenda mbele za Mungu lazima tushuke. Kama hivi unapokuwa unanisikiliza sasa hivi, usinisikilize kama unabeza beza tu ndugu yangu. Haya ni maneno nayokuambia ya msaada mkubwa. Huyu jemedari angeweza kukosa uponyaji kwa jeuri na majivuno, lakini aliposhuka akajichovya ndani ya mto Jordan, nyama yake ikamrudia, akapona na akawa mtu salama kabisa. Naona niachane na huo ujumbe, hiyo habari, lakini nataka kukurudisha mahala nani alikuwa sababu ya yeye kupata msaada na tatizo lake kutatulika. Je, ni nabii Elisha? Sio. Sababisho ni yule mfungwa aliyechukuliwa mateka, wa kudharaulika, wa kupuuzwa. Yeye ndiye akapeleka ujumbe, na kama ni heshima mbele za Mungu, yule mfungwa alikuwa sababisho, na kama ni taji, yule mfungwa ndiye wa kupewa taji kubwa kuliko hata nabii Elisha, kuliko hata nabii Elisha. Kwa hiyo yule aliyedharauliwa kwa muonekano wake wa nje, mfungwa tu huyu, ndiye akawa sababu ya kutatuliwa kwa tatizo la ukoma la jemedari Naaman, jitu hodari, jitu ambalo kwenye vita limeshinda, jitu lenye heshima, lakini lina ukoma. Kama jemedari Naaman angekuwa na tabia ya kumdharau yule mfungwa pale nyumbani, asingesikiliza ule ujumbe. Lakini kwa kuwa ndani ya moyo wake hakumdharau, alipopata ile taarifa akafunga safari, na tunaona jemedari ukoma wake unatatulika. Ndio sababu nikakwambia anayeweza kuhusika na shida yako, kutatua tatizo lako, siyo yule unayemtegemea kabisa. Wakati mwingine unaweza kuwa unanisikiliza kwenye TV hii ya Sibuka au unanisikiliza kwenye Lindi FM, kwa sababu sio wa dini yako, huna attention, huna utulivu wa kupokea ujumbe. Lakini kama ungesikia Ni mchungaji wako, ni shehe wako, ni paroko wako, ndiye leo anatoa hotuba fulani, shughuli nyingine zote ungesimamisha. Watu wengi wameshindwa kupokea baraka kutoka kwa Mungu aliye hai kwa sababu ya dharau. Anamdharau mtu kwa muonekano wake wa nje. Kumbe ndiye Mungu amempa ujumbe wa kukutoa pale ulipo kukupeleka sehemu nyingine. Usiku huu wa leo napokuwa nazungumza maneno haya, wewe uliyekuwa umejaa dharau, unakaa kwa kejeli, unakaa na maswali mengi, unakaa kwa hoja zisizo na mbele wala nyuma, acha. Usimdharau mtu kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Mungu anaweza kumtumia kutatua shida yako na ikatatulika kabisa. Oh, eneo hili najifunza kitu kikubwa sana. Usijigambe. Yesu alionya sana juu ya jambo hilo katika kitabu cha Luka ile sura ya 18. Luka ile sura ya 18 mstari wa 9. Yesu akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakusihi, kwa kuwa mimi si kama watu wengine wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala kuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake akiwa amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie Bwana atamkweza. Yesu ikabidi atoboe, unaona, atoboe na awaambie watu wanaojikinai kwamba wao ni bora, wao si kama fulani, wamejaa dharau ndani ya mioyo yao. Dharau, mtu akimwangalia hivi, ameshamwangalia toka usoni mpaka miguuni, ameshaangalia alivyovaa, ameshaangalia elimu yake aliyo nayo anapokuwa anaongea naye. Kwa hiyo anampuuza, anamdharau, unaona, kwa muonekano wake wa nje. Lakini leo nakuletea ujumbe, usimdharau mtu kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Usimdharau. Yule usiyemdhani ndiye atakayetumiwa na Mungu kukupa msaada kabisa. Yule unayempuuza kabisa atatumiwa na Mungu ili apate kukupa msaada. Na nasema ni kosa kubwa sana kujivunia hali zetu za nje tulizonazo. Ni kosa kubwa sana kujivunia utajiri, kujivunia vyeo, kujivunia elimu, kwa sababu hivyo vitu, unaona, kuna siku havitakusaidia wala sio vya muhimu. Unaona kabisa kabisa. Katika kitabu cha Yeremia, ile sura ya 9, Yeremia sura ya 9, maneno ya ajabu sana haya yenye kutupa tahadhari. Yeremia sura ya 9 ule mstari wa 23 unasema hivi: Bwana anasema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Kwa hiyo nikasema Ni kosa kubwa sana kujivuna kwa sababu una hekima, umesoma sana, umetatua matatizo mengi, we ni jaji, mwanasheria aliyebobea, we ni injinia wa kujenga magorofa, kujenga madaraja, wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, umeshahubiri miaka mingi. Kila ukisimama unasema nilipokuwa Marekani, kila ukisimama unasema nilipokuwa China, kila ukisimama unasema nilipokuwa Korea, ili watu wajue wewe ni mbobezi wa kuhubiri. We, hayo ni mambo ambayo hayana hata maana, ni masifa ambayo unajipa wewe mwenyewe. Lakini huyu Mungu anasema usijivunie hayo mambo, usijivunie umehubiri Ulaya, usijivunie umehubiri Korea, usihubiri umetoa pepo. Wewe Yesu akaa pembeni, una uwezo wa kutoa pepo hata moja? Wewe huna uwezo wa kufanya lolote lile. Yako majivuno mengi hata kwa wachungaji sisi ambao tumechunga labda kwa muda fulani. Ukiona mchungaji anaanza kazi miaka miwili mitatu, unampuuza. Ndugu zangu, naomba leo ujumbe huu ukusaidie. Usimuone, yani usimdharau mtu kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Unaona ndo anaanza biashara, basi unambeza. Hata akitaka ushauri kwako, naona huyu ananipotezea muda. Ndugu yangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo kabisa kabisa. Huyu jemedari Naaman, yeye moja ya sifa yake kubwa sana naifurahia, hakumdharau yule mfanyakazi wa nyumbani. Lakini ni kuoji wewe ambaye unanitazama, na hasa wewe ambaye una wafanyakazi mabinti nyumbani kwako au vijana wanaolisha ng'ombe zako, unawadharau mabinti wanaokupikia chakula, alafu unawapuuza wakati wana uwezo wa kukuwekea hata sumu tu ukafa. Hata ufahamu tu wa kawaida kwamba hawa ndio wanaoshughulika na maisha yangu, huna, lakini unamdharau, unamgombeza. Kuna vifo vingi leo hivi visivyoeleweka kwa sababu tu ya hizi dharau dharau, na yako mambo mengi wanashindwa kutuambia, kutushirikisha kwa sababu ya dharau dharau. Nami nakwambia usiku huu wa leo, acha kumdharau mtu wa aina yeyote kwa sababu tu ya unavyomuona kwa nje yukoje. Utakuwa unapoteza kitu kikubwa sana katika maisha yako. Tunamuona hapa Yeremia anasema tusijisifu tu kwa mambo haya yanayopita pita haya. Hapana, hapana kabisa. Mungu ana uwezo wa kutatua matatizo yetu kupitia mtu yeyote yule ambaye yeye anamridhia. Farao akiwa ni mfalme, Farao akiwa ni mfalme, ni mfalme lakini ana matatizo, hajui nchi itakwendaje. Unaona, ana matatizo na anapelekewa habari kupitia matatizo yake. Anapelekewa habari. Ukisoma Mwanzo 41, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwao. Kisha hao ng'ombe saba, unaona, kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, kalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema, na tazama masuke saba membamba yamekauka, yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi yake Unaona, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Ndipo mambo yakaendelea, akaenda kuitwa Farao, kuitwa Yusufu. Watu wenye hekima aliyowategemea waganga wa kienyeji, imeshindikana, imeshindikana, imeshindikana. Kuna mhubiri mmoja wa Mungu, yeye alikuwa msomi na miongoni mwa mainjinia, yeye alikuwa ni architect, mchoraji wa ramani za magorofa aliyeheshimika katika jiji fulani. Kitaka ramani bora na nzuri unamwendea yeye. Unaona? Na alikuwa na dini yake nzuri kubwa. Ulifika wakati akapatwa tatizo la kansa, ametibiwa ikashindikana. Kashindikana, akazidi kukonda na kudhoofu kabisa. Wakamrudisha tu nyumbani. Sasa ni kawaida madaktari, unafika mahala nakwambia kwa hili sasa hatuwezi, nenda tu nyumbani. Akarudi nyumbani, akawa hata kuinuka kwenye kitanda hawezi. Unaona, amekwenda mchungaji wake na sala kwa Mungu, mapenzi yako. Maana kuna watu wanadhani kwamba magonjwa nayo ni mapenzi ya Mungu. Anatiwa moyo, amekaa pale, wachungaji wake wameenda, haya na mambo mengine mengi. Lakini siku moja kakaenda kakijana kadogo kama kale kakijana nilikokuambia kaliko mwendea jemedari Naamani, kakamwambia Injili, kaambia Yesu ana uwezo wa kukuokoa na kukuponya. Hili tatizo ni dogo sana. Ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nitakuombea na tatizo hili litaondoka. Sasa kwa sababu alikuwa na shida kubwa na kwa sababu Mungu alikuwa na mpango, anataka kufundisha jambo fulani, akasema niko tayari. Kakamwambia fuata sala hii. Tunapowaambia watu kufuata sala, tunapokuwa tunafundisha, wengine huwa hawachukulii maanani, hawaelewi yale ni matamko. Lakini yule mjenzi bingwa architecture akafuata sala ile akiwa amefumba macho. Baba, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Nakuja kwako, nakuja kwako. Nimetenda dhambi, nimetenda dhambi kwa maneno yangu, kwa mawazo yangu na kwa mikono yangu. Akayakiri yote hayo. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, futa jina langu. Kitabu cha wenye majivuno, akasema yote. Naomba leo wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu, akasema. Nampokea Yesu awe Bwana wangu, akapokea. Alipomaliza tu, yule kijana akabandika mkono wake juu yake. Alipobandika mkono juu yake, yule mhubiri maarufu alikuja kuwa mhubiri maarufu Tanzania hii, siwezi kukwambia. Alishangaa amehama ndani ya ule mwili, akatoka, watu wakadhani amekufa, kumbe mwili, roho yake imetoka, akatembezwa kwenda juu mbinguni, akakutana huko na Yesu aliye hai. Yesu akamwelekeza na kumwambia, yule ni mjumbe wangu niliyemtuma, ungemdharau ungeshakufa, lakini kwa kuwa umetii, sasa rudi ukanitumikie na ukabebe hii injili bila majivuno, bila kudharau watu, bila kujisifia, maana mimi namtumia mtu yeyote yule kutatua matatizo yako. Maelezo ni mengi, lakini kifupi, aliporudi mwilini, watu walishangaa tu, mtu aliyekuwa hafumbui macho, watu wanajiandaa, wameanza kulia, hii, wakaona akainuka, akaketi, akasimama, watu wakashangaa, akaanza kuwahubiria na kuwaeleza yaliyomtokea, na akawa mzima tangu miaka hiyo ya 50 na kitu.
Na kwa sababu alikuwa anahubiri Injili bila majivuno, amehubiri Injili yake katika maisha yake bila kudharau mtu. Yaani yeye ni mtu wa ajabu sana. Kwa akikutana na wewe, naona anaweza tu akakupa tu hela. Yaani akienda kwa mchungaji ambaye hana kitu, nashangaa unakuta anatoa tu hela anampa. Akihubiri mkutano, naam, watu wanampa hela aende nazo, yeye zile hela badala ya kwenda nazo anamwachia pale. Alijifunza kutomdharau mtu kutokana na muujiza wake ulifanyika kupitia mtu mdogo sana ambaye sio dini yake, ambaye sio mchungaji wake, lakini ana Mungu aliye hai ndani yake, ana Mungu aliye hai ndani ya maisha yake, akapata msaada. Farao hapa amehangaika we ya kupata msaada. Ndipo ka Yusufu kanakumbukwa kule gerezani, kanaenda kuitwa. Kalipoitwa kuja, unaona, Farao akaanza kukaelezea hayo niliyoyaeleza hapo. Ndipo mstari wa 25 Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akawaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya shibe ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweka akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula, unaona, katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Sikiliza, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wake, unaona, asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao ni mtu mwenye hekima sana. Hakumdharau Yusufu kwa sababu tu ametoka jela. Lakini alipogundua Farao alikuwa na busara ya ajabu sana. Akaona hao wengine ndio kwa wategemea wote hao, hakuna aliyenipa tafsiri ya ndoto zangu.
Na hakuna aliyenipa mipango ya miaka 14 inayokuja katika nchi yangu. Miaka 7 ya mvua ya neema na miaka 7 ya njaa. Lakini huyu amejulishwa na haya. Farao hakumdharau. Hakumdharau kabisa. Farao akaamua kumpandisha daraja. Farao akaamua kumuinua Yusufu. Na matokeo yake ukisoma sura yote 42, 43, 44, 45, 46, unaona mpaka 47, utaona njaa ilivyo, mavuno yalivyokuwa makubwa, na wakakusanya vyakula vya kutosha. Na miaka 7 ya baadaye njaa kubwa sana ilikuja, nchi zote zilizozunguka Misri zikaingia kwenye shida ya njaa, maana mvua haikunyesha kwa miaka 7. Hata Tanzania hii tu mvua isiponyesha kwa miaka 7, fikiria kiama chake. Kwa hiyo watu walikuwa wanakwenda kupiga magoti, na mwenye kauli ya mwisho ni Yusufu aliyetolewa jela. Unaonaje kama Farao angemdharau Yusufu? Kwanza ni Myahudi tu huyu, sio kabila langu. Unajua kuna watu wanadharau. Unaweza ukamdharau mtu kwa sababu sio kabila lako, ukamdharau mtu kwa sababu hamtoki sehemu moja, kampuuza tu, kampuuza tu, kampuuza tu. Na ujumbe wangu ni kukuambia usimdharau mtu kwa muonekano wake wa nje. Kamdharau tu mtu kwa sababu hana elimu kubwa kama ulionayo wewe. Kamdharau tu mtu kwa sababu si, unaona, sio wa ukoo wako, sio wa baba yako, sio wa mama yako, ukampuuza. Watu wengi wamepata shida hiyo kwa sababu ya roho ya dharau. Roho ya dharau imewatesa watu wengi sana. Kwa hiyo maneno haya ninapokuwa nayasema usiku huu wa leo mbele zako, maneno haya yanagonga sana moyo wangu. Maneno haya yanagonga sana moyo wangu kiasi mpaka ninashangaa. Unaona? Ukisoma kitabu cha Mwanzo hii ile sura ya 29. Mwanzo hii ile sura ya 29. Kuna mambo ya ajabu sana. Mstari wa 31 unasema hivi: Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, Bwana akafungua tumbo lake. Lakini Raheli ambaye alipendwa, unaona, akawa hazai. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Ruben, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, basi sasa wakati huu mume wangu ataungana nami, kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, ambaye alipuuzwa na Yakobo kwa sababu ya macho yake yamefifia fifia, hana sura nzuri kama Raheli, hana muonekano mzuri kama Raheli. Moyo wa Yakobo ukabobea kwa Raheli. Huyu Lea binti wa watu ana makengeza. Unaona, akiangalia hivi kumbe ndiye anakuangalia. Akampuuza, akamdharau. Lakini Mungu asiyedharau mtu akabadilisha, akafanya vice versa, kumfundisha Yakobo. Ndio sababu nakwambia usiku huu wa leo, acha kumdharau mtu kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Mungu ataleta msaada, atatatua matatizo yako kupitia mtu ambaye kabisa hukumwazia kwamba huyu ana uwezo wa kutatua matatizo yangu.
Kabisa. Naomba msikilizaji wangu, wewe unayenitazama sasa na wewe unayenisikiliza kwenye Lindi FM, sikia maneno haya. Ni maneno yanayotoka kwenye sakafu ya moyo wa Mungu mwenyewe akituonya. Maana wanadamu tumejaa dharau, tumejaa majivuno. Sehemu nyingine niliwaambia watu, wewe unanidharau mimi kwa sababu ya sura yangu, lakini si umebeba tu mavi kama nilivyoyabeba mimi. Umebeba kitu kibaya nilichokibeba mimi. Jeuri yako ni nini kama umebeba mavi kama mimi niliyoyabeba? Kinachokupa kujivuna ni nini wakati umebeba kitu kibaya, mavi? Na mimi nimeyabeba hayo. Wewe mzungu umebeba hayo, wewe Mkorea umebeba hayo, wewe Muhindi umebeba hayo, wewe tajiri umeyabeba hayo, wewe maskini umeyabeba. Kinachokupa kujivuna ukamdharau mwingine ni nini? Usimdharau mtu, usimdharau mtu. Yakobo eti akamdharau Lea. Bwana akafunga tumbo la Raheli, akafungua tumbo la Lea. Lea akazaa mpaka watoto wanne. Ukisoma sura ya 30 ndipo roho iliyokuwemo ndani ya Raheli ikajulikana. Kaamua kumgombeza Yakobo. Yakobo naye kumbe kwani ni mimi? Ndo moyo wa Yakobo ukarudi kwa yule aliyekuwa anamdharau. Na hata katika safari yake ya kurudi nyumbani, ni kweli baadaye Raheli alikuja kumzaa Yusufu na baadaye akamzaa Benjamin, na wakati anamzaa Benjamin akafa njiani. Yakobo akabaki na Lea aliye ambaye mwanzoni alimdharau mpaka akafika kwa wazazi wake. Narudia kusema kwa mkazo na kwa kumaanisha, usimdharau mtu kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Utakuwa unajidanganya sana. Mungu pamoja na kuwa ni hodari na bingwa wa fahamu, yeye hamdharau mtu awaye yote. Haya ni maneno ambayo yananishangaza sana. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17, Samueli wa kwanza ile sura ya 17, kuna maneno ya ajabu sana. Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Nataka nikwambie kabla sijatoa maneno haya, ndugu yangu, maisha ni fumbo kubwa na maisha yanashangaza sana. Wale unaowadharau leo na kuwaona hawafai, ndio kesho utainama mbele zao. Na wale unaowasujudia leo na kuwapa heshima kubwa, kesho utakuta wameporomoka, wako chini sana. Maisha ni fumbo kubwa. Unayemdhania leo kuwa ndiye, kesho siye. Kabisa nakwambia kabisa, hili liwe darasa kwako unayenisikiliza. Mafanikio tunayoyapata au tunayoyakimbilia, mimi nimeshuhudia katika maisha yangu. Yaani kuna mtu wakati najenga nyumba yangu Tengeru, alitumiwa na Mungu katika viwango vya ajabu sana. Aliniita tu, anaomba kuonana na mimi, nikawa na mashaka, lakini nikaona tu ngoja niende. Nilipokwenda nikakuta ni Masai, amejifunga rubega, amejitupia rubega. Akanambia, nimesikia unajenga nyumba yako, twende kwenye gari yangu. Alikuwa ana gari ya hizi Prado hizi. Nikasogea, akafunua tu rubega wake, akanipa milioni 15.5. Nilishangaa. Baada ya wiki mbili akanipigia simu tena, unaona, tuonane Impala Hotel. Nikaenda, nilipoenda akanipa tena milioni 15.5.
Nikamkaribisha nyumbani, akasema nitakuja tu siku moja, tukapeana simu. Kaenda, baada ya wiki 3 akapiga tena simu, tukakutana Impala, akanipa tena milioni 15.5. Jumla alinipa milioni 46.5. Halafu hakuonekana tena. Sikumpata tena kwa simu wala kwa mawasiliano. Lakini muonekano wake niliyokutana naye amejifunga tu rubega. Lakini hakuna mtu katika maisha yangu ambaye amewahi kunipa milioni 40, hakuna. Lakini yule aliyeonekana ana rubega ndo Mungu alimtumia. Unaweza ukaona mtu ana muonekano fulani kwa nje, kumbe yule ndiye ana majibu yako. Mungu kupitia yule ataleta suluhisho na utatuzi wa matatizo yako. Ibrahimu aliendewa na watu waliokuwa wamebeba kama mili, kumbe ni malaika. Ibrahimu angewadharau, asiwahudumie, muujiza wa kumzaa Isaka usingepatikana. Ndio sababu nakwambia wewe unayenitazama na kunisikiliza, acha kuwadharau watu na kuwabagua. Nani akikutembelea nyumbani umpe chai ya maziwa, umchinjie kuku, na mwingine wa chai ya rangi. Utakuwa unapoteza baraka zako katika maisha yako. Na wewe mchungaji mwenzangu, acha kudharau washirika kanisani, ukaegemea tu mtu mmoja ambaye ana kauwezo fulani, ana kaduka fulani, ana kaelimu fulani, ana kacheo fulani, ndo nampa mpaka uzee wa kanisa. Yesu akampa Petro kwa kiongozi ambaye wengine walimdharau, hana elimu, hajasoma chochote. Yaani Mungu ni wa ajabu, utendaji wake ni wa ajabu sana. Nataka niwekeze hili jambo ndani ya moyo wako. Acha kuwadharau watu kwa sababu unawaona tu kwa nje. Kwa nje. Daudi alidharauliwa na ndugu zake kina Eliabu, lakini mbaya zaidi Daudi anadharauliwa na mfalme Sauli. Ngoja nikusomee dharau ya mfalme Sauli alivyomdharau Daudi. Samueli wa kwanza 17 ule mstari wa 31 unasema hivi. Sauli 31 unasema hivi: na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye Sauli akatuma mtu kwenda kumuita Daudi. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sasa sikiliza 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake, huwezi wewe. Anakaona ka Daudi kama ka kijana kadogo tu, anakapuuza. Unaona, anakapuuza. Kupuuza. Kalimpa ushuhuda kwamba mimi ni kadogo, lakini nimeshamuua simba, nimeshamuua dubu, na huyu Mfilisti huyu leo nitamuua. Sauli akashtuka, kameshamuua simba, kameshamuua dubu, nenda bwana. Daudi anaenda kwa Goliati, Goliati akamdharau Daudi. Sikiliza dharau ya Goliati. Mstari wa 41. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, Nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda amkaribie Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, kampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe lile likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Goliati kwa kombeo na jiwe, kampiga Mfilisti, kamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakaufuata Wafilisti mpaka ufikapo Gaza na mpaka malango ya Ekron. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shamu mpaka Gathi na mpaka Ekron. Kisha watu wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara marago yao. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Sura ya 18 ule mstari sura ya 18 mstari wa 6. Hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu. Basi Sauli akaghadhabika sana na maneno haya, akamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezacho kupata isipokuwa ni ufalme? Vita ikaanza. Daudi alidharauliwa na Sauli, alidharauliwa na ndugu zake, alidharauliwa na Goliati. Lakini Daudi akamuua Goliati kama kuua ndege kwa jiwe, kwa sababu Daudi alimwendea Goliati kwa jina la Bwana wa majeshi. Zaburi ya 20 inasema hao wanataja magari, hao wanataja farasi zao, hao wanataja vyeo vyao, hao wanataja heshima zao, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana. Mstari wa 7. Oh, we. Ya. Msikilizaji wangu, muda wangu umeniacha, lakini kuanzia leo usimdharau mtu. Usimdharau mhubiri anayekuhubiria, kwa sababu amebeba jina lipitalo majina yote. Amebeba jina lenye mamlaka, jina litakalo kutoa kwenye dhiki na shida ambayo wakuu wako, elimu yako, fedha yako imeshindwa kukutoa pale. Funika macho yako, nikuombee tu sala fupi. Mimi nami Mungu ameniweka, nimewahi kuomba nikaona miujiza ya ajabu sana kwa watu ambao walishakatiwa tamaa ya kuishi. Mimi Mungu akaniinua kutoka ukoo duni na maskini kabisa. Wakati nasoma nchi fulani nikadharaulika nilipopewa madhabahu, lakini Mungu alichofanya niliposimama kuhubiri, nikaamua tu kumpa sifa yule mwenyeji wangu, na nikaamua kuombea ujumbe aliohubiri yeye. Najua Mungu alichofanya, alimuinua kiwete ambaye alikuwa amekaa kanisani mwake miaka nenda rudi. Baada ya yule kiwete kuinuka, wakaona anainuka, wote walikuja kuanguka miguuni pangu, na walinichangia fedha nyingi, dola karibu 3,000. Unaona? Lakini nilikaribishwa kwa kejeli, kwa dharau, kwa dhihaka.
Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo roho ya dharau naomba initoke kwa jina la Yesu. Sema kwa kumaanisha, ewe roho ya dharau toka ndani, roho ya majivuno toka ndani yangu, roho ya kudharau watu na kukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo niumbie roho yako Mungu, niumbie roho yako Yesu, uliowapenda hata watu wa hali ya chini, uliyelia na watu wa chini, hao ndio ukawanyanyua. Nami kuanzia leo geuza mtazamo wangu na ufahamu wangu, nipe macho ya kiungu ya kuwa na mtazamo kama ulio nao Bwana. Nisimdharau mtu awaye yote kwa sababu ya ninavyomuona kwa macho haya ya nyama, kwa mwonekano wa nje. Kumbe huyo ni chombo chako na mtumishi wako aliye na majibu yangu. Asante kuniumbia moyo wako na kuombea Baba Mungu kwa huyu aliyegeuka msimamo wake, mtazamo wake, na ameondoa roho ya dharau kama Farao alivyokataa kumdharau Yusufu, kama jemedari Naamani alivyokataa kumdharau mfanyakazi tu wa nyumbani kwake. Kwa kuwa ameyafanya hayo, sasa mtembelee, bariki afya yake, awe mzima. Tatizo ambalo umekaa nalo kwa muda, usiku huu liondoke. Shida ambayo ilikosa majibu kwa miaka nenda rudi, kwa jina la Yesu ikuondoke na ikuache. Yale yaliyoshindikana yawezekane sasa. Kizazi kilichokufa kiwe hai. Mirija iliyokuwa imeziba upokei mimba izibuliwe na uzae. Viuno vilivyokuwa vimekufa na mbegu zilizokufa ziwe hai, ili mbingu zipate kusifiwa na kutukuzwa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki. Lala salama ukiyatafakari maneno haya. Bye.